Maandalizi ya ufunguzi wa michezo ya majeshi ya Tanzania imefanyika leo kwenye uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, kuelekea sherehe za ufunguzi, ambapo kesho uwanjani hapo mwenzetu Timzo Kalugira alikuwepo katika maandalizi hayo.
Kuelekea katika mashindano ya BAMATA hapo kesho, wenye viti wa kanda za mashindano ya majeshi wanayoshiriki michuano hii basi leo wamekuwa na tambo, na sasa tukapate kuwasikiliza.
Kanda zote sita ambazo zinategemewa kushiriki kwenye mashindano haya ya BAMATA zimeshawasili Dar es Salaam na timu zote zimejiandaa kuweza kupambana na kila timu iko vizuri kuwania ushindi.
Matayarisho tumefanya, tuko vizuri. Lengo letu kubwa ni kushiriki na kutoa upinzani baina yetu. Kama tunavyojua, tunatumia michezo hii kuibua vipaji na vile vile kuvilea vipaji.
Makombe mengi ambayo mnategemea yamenunuliwa kwenye michezo ya BAMATA, ni tegemeo langu kwamba makombe hayo yatachukuliwa na timu za ngome.
Mimi nimejipanga vizuri na watu wangu vizuri na viongozi wangu vizuri kuhakikisha kwamba mashindano haya tunayafanya katika ufanisi mzuri. Na kwa upande wa makombe, mimi mwaka 2017 nilikuwa mshindi wa ujumla, na mwaka huu nategemea vile vile nitakuwa mshindi wa kwanza. Tutegemee kupata ushindi wa kishindo.
Tutashiriki kwenye michezo 6. Tuna uhakika kabisa vijana wetu wana viwango vizuri kabisa na tunatarajia ushindi mkubwa kabisa.
Kwa ujumla tu sisi tumejiandaa vizuri kwa michezo ambayo tutashiriki na nina imani tutakuwa washindani.
Huu ndio wakati wa Watanzania na wananchi kujitokeza katika viwanja mbalimbali kuweza kuona vipaji vya wanajeshi wetu. Wamekuwa na vipaji vingi na wengi tumekuwa tukiwashuhudia katika soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini kuna mashindano mengi sana, kuna riadha, kuna netball, kuna kulenga shabaha. Huu ndio wakati wako baada ya kukaa kijiweni sasa na kufanya vitu ambavyo haviendani na maadili yetu ya Tanzania. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.